Ni wapinzani sana. Inaweza kuwa na washabiki wa Simba wakija kwenye. Ninaona kala ya njano kushinda nyekundu. Medi ni mchezaji mkuu, iko na respect ya Wanyarwanda na watu wanampenda sana.
Naam, ni utangulizi wa Muyimana Oliviera Maurice kutoka pale Rwanda akizungumza, lakini tuungane moja kwa moja sasa hivi tuanze kuzungumza kuhusiana na swala la kuelekea katika mchezo huo Yanga dhidi ya Al Merrikh hapo Rwanda, Kigali, katika dimba la Pele. Maurice, hebu tuambie kuelekea katika mchezo huo wa Yanga na Al Merrikh, pengine kuna taarifa gani ambazo zinazungumza kuelekea katika mchezo huo?
Aha.
Ndio, najua wewe ni kiongozi wa Federation kwa upande wa mawasiliano.
Aha.
Ndio, vipi kitu Ndio, vipi mambo yanaendeleaje huko?
Mimi ndo huyo kabisa.
Kwa sababu nyie pamoja na kwamba timu yenu hakuna inayocheza kwa maana ya Federation, lakini kuna ugeni ambao unatoka kwa maana ya Sudani, lakini inatoka Tanzania, majirani zenu kabisa hao. Tungetaka kufahamu kinachoendelea mpaka dakika hii, pengine watu wafahamu juu ya mambo tofauti tofauti ya kiprotokoli na mambo mengine.
Sasa tumejua kuna mabasi mengi na atakuwa anatokea hapo kwenye Tanzania na Wanyarwanda tunajua ni sasa nyie mko ma neighbors wazuri. Sasa watu hapa wanangojea mechi hiyo na Yanga iko na washabiki mengi hapa, sana sana washabiki wa Rayon Sport wengi wanapenda Yanga. Sasa tutakuwa tunaona itakuwa ni party kabisa hapa. Vitu ni hot, vitu ni show. Watu wanangojea sana, wanangojea ile siku ya mchuano huo.
Umesema watu wa Rayon Sports ndio ambao wanawashabikia sana,
Si wa Rayon Sport, si wa Rayon Sport pekee, lakini wengi wa Rayon Sport wanapenda Yanga hapa. Tulivyosikia kwenye tulivyosikia.
lakini mbona taarifa tunasikia wale Al Merrikh ndio ambao wamekuwa marafiki zao wa karibu sana Rayon Sports hapo.
Al Merrikh walikuwa hapa, unajua walikuwa hapa na mechi ya kwanza walichezea hapa Rwanda, lakini watu walikuwa hawajui Al Merrikh kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza. Sasa sisi hapa tunafuatilia football ya Tanzania sana. Sasa ndio maana watu hapa wanajua Simba na Yanga na itakuwa ni fursa ya kuona Yanga ikichezea upande huku, ikichezea kwenye stadium zetu na watu kwenye vitu walikuwa wanafuatilia kwenye radio na kwenye television watakuwa wanaiona live. So ndio maana wanafurahi na wanataka kuona Yanga ikiplay hapa kwa sababu Al Merrikh walikuwa, hii ndio ilikuwa ni mara ya kwanza na walikuwa hawajui Al Merrikh ni Al Merrikh na inachezaje na hawaangalie ligi ya huko ya hapo Khartoum, lakini wanaangalia wengi ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo maneno ambayo kwa wanasema kwamba Rayon Sports walikuwa tayari wameingia urafiki kidogo na Al Merrikh sio taarifa za ukweli, ni kwa sababu tu ilikuwa ya mchezo.
Hiyo kama ilikuwa hiyo ni siri yao, mimi sijui, lakini ninachojua ni kama watu wanajua Yanga kushinda Al Merrikh.
Kwa hiyo mashabiki wengi wa hapo wako na shauku kubwa sana ya kuona Young Africans wanatua hapo na wanakuwa upande wao.
Yani wanaongojea sana kuona mchano huo ya Yanga, wanataka kuona Yanga kabisa.
Na pengine sasa shamra shamra mpaka dakika hii, bila shaka kuna magari ambayo yameshafika huko, kuna wageni ambao mnaona kabisa kutoka Tanzania,
Sijajua lakini kwenye taarifa tunasikia kuna magari more than 20 magari, buses more than 20 atakuwa anaingia hapa, wala wameingia wala hawajaingia sijui. Hiyo ni taarifa inaweza kujua kabisa na watu wa immigration.
lakini kwa ujumla hujaona jezi za Yanga huko rangi ya kijani na njano.
Zipo nyingi.
Zipo nyingi na wenzangu niko kwenye timu la taifa na watu na tuko tunakutania hapa barabarani, kuna jezi nyingi na kabla ya kusikia mambo hayo ya Yanga kuja kuchezea hapa, kuna watu wengi wengi walikuwa wanavaa yellow, wanavaa jezi nyekundu.
Kwa walinunua jezi za njano mara baada ya kusikia tu Yanga atakuja hapo Rwanda.
Ya, za njano nyingi kabisa, na wanauzisha hapa jezi za Yanga, za Simba, lakini na za Yanga nazipata nyingi nyingi nyingi, na watu wanavaa barabarani, naona kila mahali wanakuwa wanavaa jezi hiyo.
Kwa hiyo tuseme jiji la Kigali sasa ni jiji ambalo tayari limeshaingiwa na ile shamla shamla za mchezo huo, kwa maana Yanga kutua hapo pamechangamka.
Hivyo hivyo kabisa kabisa, hivyo hivyo kabisa, they can't wait.
Okay, nini sasa matumaini sana ya watu wa Kigali hapo dhidi ya mchezo huo, Yanga wanaionaje?
Wao yani hii nimekwambia, hii ni fursa ya kuona Yanga ikiplay live hapa kwenye stadium zetu. Watu walikuwa ni washabiki, lakini walikuwa wanaona mechi kwenye television. Sasa watu kabisa wanataka watu watakuwa wengi kwenye stadium, na walikuwa wanatuuliza wao ticket itakuwa ni ngapi, yani kwa nini hamtuonyeshe the prices, na tukawaambia hatuna hiyo si kazi yetu ya kutia ma prices nje, lakini leo wameona ma tickets na sijui siko kwenye system nione ngapi zimenunuzwa, lakini watu wako wananunua tickets na stadium watajaa stadium kabisa. Kabisa. Watu walikuwa wanauliza kwenye social media na kwenye wakiuliza tickets ni ngapi, ziko wapi, tutaweza tutanuaje? Sasa nafikiri kwamba today leo wameona na washaanza nunua kabisa.
Lakini tiketi hizo inaonekana kama hiyo gharama ni kubwa sana, pengine kwa uwanja huo mmezoea kuuza tiketi moja 20,000, 40,000, 50,000, au ni kwa sababu ya Yanga imekuja hapo na hamasa imekuwa kubwa?
Mimi nafikiri ni kwa sababu ya Yanga, kwa sababu wanajua mashabiki watakuwa ni mengi na El Merreikh yani sijui siko kwenye El Merreikh, lakini niko nafikiri kwamba walisema tutie kwenye price na kwa sababu tunajua watu watakuwa ni wengi na watanua wakinua first come first serve. So like wako na wanaamini kwamba hatakosa washabiki, ndio maana walichagua watie ticket kwenye prices yao, any price, and it's high, it's higher where watu they are not used to buying on such a price.
Kwa hiyo unasema yani hizo tiketi hazijawahi kuuzwa kwa bei hiyo, yani imekuwa ni mara ya kwanza.
Kabisa ndo mara ya kwanza kuona bei ya 10,000 kwenye regular seats.
Kwa hiyo bei yake ilikuwa ni kiasi gani kipindi cha nyuma?
Ya nyuma ilikuwa ni 3,000, ya 3,000, lakini 3,000 na 5,000 ilikuwa na 5,000 kwa mechi kubwa kubwa sana sana 5,000, lakini watu wameshangaa, lakini wamesema ndio mechi nzuri, watu watakuwa wengi, ni lazima tununue.
Na hapo ni mechi kubwa.
So wa El Merreikh wameamua watie kwenye 10,000, na sisi tumeshangaa, lakini tumefurahi kwa sababu hiyo mechi inatuonyesha value ya mechi hiyo.
Kwa hiyo ujio wa Yanga hapo umekuwa na positive result hasa kwa shirikisho la mpira wa miguu Rwanda.
Yeah, sure.
Kuwepo kwa Yanga hapo ni manufaa gani ambayo mnayaona moja kwa moja hasa kuhamasisha soka la hapo ya Rwanda, kwa maana mashabiki sasa wana mwamko kama ilivyo Tanzania?
Sisi unajua kwenye Tanzania si mmefika mbali kwenye yani Kwenye league preparation, kwenye unajua kuna timu iko hapo iko hapo sasa. Mashabiki kwenye mashabiki hapa, viongozi hapa wa mpira kuona mashabiki hapo wakija kutoka kwenye Tanzania na jinsi wanapenda football yao, sasa itakuwa ni lesson, itakuwa watakuwa wanajifunza, watu watakuwa wanajifunza, yani mpira si kandanda tu kwenye hapa kwenye kiwanja. Sasa mashabiki kuna role, washabiki wanaweza waka play role yao. Sasa unajua hii Tanzania mmeenda kwenye mmequalify kwenye CAN. Sasa hiyo ni somo watu wanaweza kufuata na hao mashabiki itakuwa like kama ni practice lesson. Sasa inakuwa ile tunaona kwenye uwanja wa Taifa hapo inakuwa inawezekana na hapa, kwa sababu watakuwa they will take a wrong journey to come to Rwanda and it proves ni proof kama wanapenda kandanda yao na wanataka iende mbali na itafika mbali. Sasa na sie ni lazima itafika mbali tukisoma, tukikubali kujifunza kwenye hiyo kwenye washabiki, kwenye league preparation, kwenye kila kitu mnachofanya hapo, kwa sababu sisi tunaona nyie mmefika mbali kabisa.
Kwa hali inavyoonyeshwa, mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wengi sana kuliko mashabiki wa Simba, si ndio?
Sijui, sijafanya research.
Lakini kwa macho tu ya nyama ambayo unaweza ukayaona,
Kwa macho ninaona kala ya njano kushinda nyekundu.
kwa hiyo
I see more of yellow than red.
tuseme Niyonzima wakati huko Yanga alitengeneza mashabiki wengi wa Yanga akiwa anachezea hiyo hapo hapo Rwanda.
Yes.
Vipi kwa Meddie Kagere?
Meddie ni mchezaji mkuu, iko na respect ya Wanyarwanda na watu wanampenda sana. Kagere akiwa kwenye Simba wala kwenye Yanga ni wenzetu, lakini watu wanapenda Kagere na yeye kwa sababu alikuwa humble na unajua ni Mganda, lakini amekubali kugeuka Mnyarwanda. Sasa iko na respect na watu wanampenda sana hapa.
Hakuwa chanzo cha kutengeneza mashabiki hapo Rwanda?
Naseme
Hakuwa sababu ya kutengeneza mashabiki ambao wanaishabikia Simba hapo Rwanda, Meddie Kagere?
mambo hapo ipo. Kagere ni mtu mkubwa na nakwambia watu wanaweza kumfuatilia kwenye popote aendako. Sasa inawezekana hii Kagere ni mkubwa kabisa, iko na heshima hapa na watu wanamheshimu sana.
Sasa kwa uchache kidogo, kwa kuwaelezea mwenyewe Niyonzima na Meddie Kagere. Zungumza mwenye Niyonzima na Meddie Kagere, yupi ambaye unafikiri ameleta hamasa kubwa sana ya kupenda timu za Tanzania?
Wote wawili kabisa, lakini unajua Haruna ni ile mlikuwa mmemuita baba mzazi na watu wakasema baba mzazi na AK-14. Sasa unajua Haruna ndio mkubwa kushinda Kagere kabisa, lakini na Kagere si mdogo.
Kwa hiyo tutegemee pia katika mchezo wa siku za hivi karibuni au utakaochezwa hapo katika dimba la Pele ni kwamba tunaweza kaona pia hata mashabiki wa Simba wakienda kuanikiza kuwashabikia Al Merrikh
Inawezekana, unajua ni wapinzani sana. Inaweza kuwa na washabiki wa Simba wakija kwenye
ambao watamuunga mkono sasa Kagere sasa. Naam.
Hello?
Naam.
Nansikia?
Nakwambia inawezekana washabiki wa Simba wanaweza kuja wengi na tunajua ni wapinzani sana. Sawa, wa Simba nao wanaweza kuja wengi kwenye uwanja huu wa Pele, inawezekana.
Okay. Sasa kwa upande wa shirikisho pengine sasa mmejipangaje kupokea ugeni mzito kutoka Tanzania, hasa mashabiki pengine na changamoto mbili tatu, jinsi ya kuwatatulia na mambo akaenda vizuri,
Kwa sisi na wageni ni kitu kidogo, ni kitu kubwa amini. Wanyarwanda wanapenda wageni sana. Sasa kila Mtanzania anayetaka kuja kabisa atakuwa na hospitality ya high.
Na pengine wategemee kitu gani sana kama mtu akikwama kwenye masuala mazima ya kuishi hapo na namna gani ya kuweza kuingia uwanjani, pengine urahisi utakuwa ni mkubwa sana.
Hiyo haiko organization yetu kwenye mpira huu kwa sababu ni El Merreikh inayo organize. Lakini hakuna mtu atakuwa na shida kwa kuja na hakuna mtu atakwamia hapa kabisa kwa kuja kwa kuwa hapa na vinginevyo. Hakuna shida, lakini tutakuwa kwenye preparations tutakuwa tunaongea na El Merreikh.
Asante sana Muyimana Olivier Maurice kwa kuungana nasi kutoka hapo nchini Rwanda na kutupa taarifa zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea huko, na usichoke kuendelea kutupa taarifa. Tutaendelea kupiga story na wewe ili uweze kutupa zile taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokea huko Rwanda. Umefanya ungwana na sisi kwa sababu ni vyombo vya habari, tupo kwa ajili ya kuhabarisha watu, na wewe umeungana na sisi, na sisi tutakuwa tayari kuungana na wewe kwa chochote ambacho utahitaji pia kutoka hapa Tanzania kwa wakati wote ambapo utakuwa ukihitaji. Lakini kushukuru sana kwa kuwa umetupa angalau tumezungumza mawili matatu kutoka huko, na bila shaka Watanzania wamefahamu, hasa wale mashabiki ambao wanaelekea huko Rwanda na ambao tayari wako Rwanda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga na El Merreikh utakaofanyika katika uwanja wa Pele hapo Kigali. Nikushukuru sana na niseme asante sana na karibu sana Tanzania. Na mtazamaji ambao ulikuwa unatazama sasa hivi, endelea kutazama, lakini pia subscribe YouTube channel hii ya Value of Sports ili uwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa hizi, lakini pia kusubscribe ni kitu kizuri, kucomment, kulike, lakini pia kugonga kikengele hicho hapo itakuwa ni jambo zuri ili uwe mtu wa kwanza na uwe mwepesi kupata notification ya kupata taarifa hizi za kimichezo, kwa sababu zinakuja zile breaking news na taarifa ambazo wengi wao hawana, tunaanza kuwa nazo hapa Value of Sports. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa kuwa nasi na endelea kuenjoy Value of Sports.